Kuwarekebishia hali. Tukiendelea, wenyeji wa maeneo ya Athi River na Mavoko wanaitaka serikali ya kaunti ya Machakos kutafuta suluhu ya tatizo la baadhi ya kampuni kuchangia katika uchafuzi wa mazingira kwa kutoa kemikali zenye sumu na kuzielekeza katika baadhi ya mito. Wenyeji hao wanasema wanaishi kwa hofu ya kupatwa na maradhi yanayotokana na kemikali hizo, kwani wao hutumia maji kwenye mito hiyo kwa matumizi yao ya nyumbani na mashambani.
Venye mnaona hii sewage imekuwa ina hapa karibu watu wanaishi hapa na inahatarisha maisha ya watu wenye wanaishi hapa. Juu hata ugonjwa inaweza tokea hatari kama kolera, diarrhea, inasababisha magonjwa hata watoto wadogo. Hata hii maji venye inateremka hivi inaenda kwa mto, na hiyo mto inaenda ndio hao watu wanatumia kunyunyizia mboga, na hizo mboga ndio sisi tunakula.
Life is becoming very difficult for the people of the river because they depend on that river, more especially for the vegetables which come from that place. And I want to appeal again that last week, those people who cultivate on that river, all of them were taken up by police and locked inside the cells. I again want to say, please don't put those people to cells. They are innocent.